Ni msimu wa siasa unavyozidi kubishabisha hodi, wakazi mbalimbali wamezidi kupiga kambi nyumbani kwake Mheshimiwa Alice. Baada ya hapo waliweza kujiunga kwenye makanisa tofauti.
Ambayo anamcha Mungu, ni ukweli? Tusichague mtu ambayo leo mchana ako hapa, jioni tunapiga na hiyo kona nyingine. Okay, kama mama mwenye mko hapa tarehe 9 jameni, simsimame na mama mwenzenu.
Ameomba wakazi kuweza kujitokeza na kuweza kujisajili kama wapigaji kura ili kuwachagua viongozi watakaowatendea kazi katika mashinani iliyoacha nyuma. Akiongea katika kanisa la Cornerstone Soweto.
Akiweza ikamilisha. Sitaki kusema mengi na sitaki kusema nitafanya, nitafanya. Kwa neema ya Mungu, Mungu akinipa hiyo kiti, kuna mambo mengi tutafanya na yataonekana kwa matendo. Kwa sababu niliambia Mungu sitaki ulimi yangu iongee mengi na kumbe hata kuja kufanyika.
Yes.
So mimi yangu tu kwa ufupi, ninaomba kura zenu Lodwar Township kama mama. Kama hujakata kura bado inaendelea, enda pale IEBC kata kura yako. Kama haujabadilisha, enda tu badilisha. Sema tu hii kura nabadilisha kwa sababu ya mama ambaye anaitwa Alice Ajikon, si ndio? So hiyo kura ndio itanisaidia mimi kuenda pale kwenye bunge, kwenye county assembly, na itatusaidia sisi wote. Mimi naambianga tu Mungu, huu uongozi Mungu ukinipa itakuwa mfano ya uongozi kwa wale watu wengine, kwa sababu hatujaona mfano mzuri katika
Mwaka unakula 100 100, miaka 5 itaisha ndio upate tena 500. So vijana, kijana ni miaka 35 hadi kuanzia 18 mpaka 35 hapo.
Hata hivyo, safari hiyo haikuishia pale, alielekea hadi mtaa wa Nakomekwi alipohudhuria ibada.
msukumo. Lakini kama Mungu amesema ndio, itakuwa ndio. Kama Mungu atasema bado, bado mimi nitavumilia na nitaendelea kuombea hata yule atakuwa amechukua, kwa sababu ni ndugu yetu ama ni dada yetu. Sisi wote ni kitu kimoja. Kama Wakristo tunafanya kura ya amani, tunafanya kura ya upendo, tunafanya kura ya kuchagua kiongozi anayostahili mbele ya macho ya Bwana. Na tuombe, la mwisho tuombe. Tuombe hata president ambayo Mungu atatupa, tuombe governor ambayo Mungu atatupa, tuombe ma MCAs, ma MPs, na mara hii mimi na
Mheshimiwa Alice Ajikon aliweza kutembelea kanisa lililoko Nepetet na kumaliza safari yake ya siku ya Jumapili ambayo ilijaa na baraka chungu nzima. Hata hivyo, mheshimiwa aliweza kuwarai vijana kutokubali kutumiwa kuzua vurugu katika mikutano ya wagombezi tofauti tofauti, bali wahubiri amani. Silas Rubani, Jamii Radio, Turkana.